Mungu ameniambia niweze kumtabiria huyu baba kwa dakika 3.
Yes, sir. Oh, yes.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Mungu amenichukua katika ulimwengu wa kiroho na ameniingiza kwenye damu yako.
Yes, sir. Yes, sir.
Na naona roho ya kisukari pamoja na presa.
Yes. Yes, sir.
Wewe unauma kisukari au umu kisukari?
Ni kweli, nisaidie, ni kweli.
Unauma kisukari.
Professor.
Kuna roho za tumbili. Wangapi wanafahamu tumbili?
Tumbili.
Tumbili, tumbili.
Yes.
Ni aka kamnyama. Naona wamekuzunguka tumbili wengi sana. Na ninapoangalia ndani ya tumbili naona pia nashangaa panyabuku. Nao wamekuzunguka kwa wingi sana. Kisha namuuliza Mungu nini maana ya tumbili? Mungu ananiambia katika familia yako kuna watu wabaya, wachawi walio develop vitu vibaya, na kila ambacho kimetengenezwa kilicho kinyume kitaondoka kwa niaba katika jina la Yesu Kristo. Hivi najikuta niko sehemu panaitwa Rombo.
Yes.
Rombo, familia ya mzee anaitwa Mzee Masawe. Mzee Masawe ni nani?
Ni baba mkwe.
Ni baba mkwe wako. Ni baba mkwe wako.
Ndio.
Mke wako anaitwa Regina.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Professor.
Am I talking to somebody? Napoingia katika hii familia pia naona kuna hili tatizo, maana naona watoto wanne. Ni nani wako?
Shemeji yangu.
Ah? Ni shemeji yako.
Shemeji yangu.
Evariste ni nani?
Evariste ni shemeji yangu.
Emmanuel ni nani?
Shemeji yangu.
Regina ni nani?
Ni mke wangu.
Ni wanatokea wapi?
Rombo.
Familia ya nani?
Mzee Masawe.
Nimesema najiona niko wapi?
Rombo.
Ah?
Rombo.
Nimesema najiona niko wapi?
Rombo.
Nimesema ninajiona niko wapi?
Rombo.
Huyu mwanamke anaitwa Regina.
Ndio.
Huyu mwanamke anaitwa Regina.
Ndio.
Ndio mke wako na unaishi naye mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Ana watoto watano.
Ndio.
Umezaa watoto wangapi?
Nimezaa naye watoto wanne.
Wanne. Wewe una watoto wangapi?
Wengine baba yao ni mwingine.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi watoto wangu wako 8.
Jumla una watoto wanane.
8.
Kwa huyu mwanamke naona watoto watano.
Ndio.
Damaris ni mtoto wake. Damaris.
Ni mtoto wangu.
Happiness ni mtoto wake.
Mtoto wangu mimi.
Ah?
Mtoto wangu.
Jackson.
Mtoto wangu.
Jackson ni mtoto wako.
Mtoto wangu.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Prophesy, sniper.
Am I communicating to somebody?
Yes, sir.
Sasa hichi ambacho kipo kwenye damu yako ndio kipo kwenye damu ya Regina. Joyce ni nani?
Ni mtoto wangu.
Sifa ni nani?
Ni mtoto wangu.
Wote ni watoto wako.
Wote ni watoto wangu.
Ni kati ya watoto niliowataja, yupo uliyemzaa na huyu mwanamke?
Sifa na Hazina.
Na Hazina mimi sijamtaja wala simuoni.
Hujamtaja.
Nimesema Damaris, sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Labda kuna kitu chochote umewahi kuongea na mimi.
Damari. Hapana, hapana.
Nisikilize.
Ndio.
Mungu ameniambia huu msingi uliowekwa, na saa zingine ukilala usiku, mara unaona katika ulimwengu wa kiroho nyoka wanakufukuzia, na saa zingine unang'atwa na mbwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbwa, nyoka wanakufukuzia lakini hawakupati, ila mbwa akija anakung'ata.
Ndio. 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 Ndio.
Na napomuuliza Mungu nini maana yake mbwa, Mungu ananiambia kuna roho ya uzinzi wa hali ya juu sana ulirushiwa katika ndoto.
Ndio. Ndio.
Ulirushiwa katika ndoto.
Professor.
Na ni kupitia madhabahu za ukoo na familia.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuna roho ya uzinzi ya hali ya juu sana ambayo umerushiwa katika ndoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii roho sio kwako tu, pia ipo katikati ya ndugu zako.
Ndio. Ndio.
Eliza ni nani?
Eliza ni dada yangu.
Eliza ni dada yako.
Professor.
Hao watu hawataki nitabiri, nimeachana na mambo ya kutabiri. Am I communicating to somebody?
Yes, sir.
Am I communicating to somebody?
Yes, sniper.
Am I communicating to somebody?
Yes, flash ready.
Can I talk to somebody in the house?
Yes, sir. Talk, talk, sir.
Samson ni nani? Samson ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu wa kiume.
Professor.
Hivi hawa watu wanataka niweze kutabiri.
Ay, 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 ay.
Mujuzi, inua juu haraka. Inua juu, inua juu. Touch. In the name of Jesus. Inua mkono wako juu namna hii.
Amen.
Sema kukuonyesha kwamba Mungu amenituma nikutabirie. Wewe umezaliwa tarehe 5 mwezi wa mwaka 1965. Tuambie umezaliwa tarehe ngapi?
Ni kweli.
Tarehe ngapi?
Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 65.
Nimesema tarehe ngapi? That is just to show you ya kwamba Mungu amenituma nikufungue.
Ndio.
Joshua Makondeko, bonge la baba.
Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Somewhere Kifuni. Kifuni ni wapi?
Ndio, ni kijiji nilikozaliwa.
Kifuni. Kifuni ni kijiji ulikozaliwa. Hapo ndipo nyota ilipozaliwa.
Yes, sir.
Maana Baba ananichukua katika familia nikiwa niko kwenye gari yangu, ninaweza nikapiga honi, na nikipiga honi nalia pi pi.
P P.
Yes, sir.
Piga kelele, sema P P P P P P P P.
P P P P P P P P.
Baba amenichukua katika familia ya P P P P P P.
Yes, sir. Yes.
Baba yako anaitwa nani?
Peter.
Nani?
Peter.
Mamako?
Paulina.
Ngoja kwanza. Babako anaitwa nani?
Peter.
Peter.
Ndio.
Mamako anaitwa nani?
Paulina.
Paulina. Nimesema P P.
Yeah.
Na watu wameanza kuniroga. Am I talking to somebody?
Professor. Yes, sir.
Amadeus ni ndugu yako.
Ndio.
Conman ni ndugu yako. Am I talking to somebody?
Ndio.
Yes, sir.
Nimeingia katika familia hii. Baba ameniambia anaenda kuondoa mateso na maagano.
Yes, sir.
Maana kuna maagano, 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 maagano. Kisha najichukua mwenyewe katika ulimwengu wa kiroho.
Yes, sir.
Najilazimisha niweze kuwepo madhabahuni, lakini baba ananikataza. Baba ananichukua mpaka Shinyanga. Baba ananichukua mpaka Shinyanga. Shinyanga kuna nani? Shinyanga kuna nani?
Kulikuwepo na ndugu zetu wa ukoo wetu.
Ndugu zako wa ukoo wako.
Ndio.
Ndugu zako wa ukoo wako.
Ndio.
Yes, sir.
Ndugu zako wa ukoo wako. Am I talking to somebody? Amon ni nani? Somebody Amon.
Amo ni mme wangu.
Ni mtu wa wapi?
Mme wangu ni mtu wa Songea.
Ni mtu wa wapi? Ni mtu wa Songea.
Ndio.
Mbona naona huyu Amon, Amon unanitajia Daudi sijui na nani, namuona Amon. Na Amon namuona anatokea Shinyanga. Sio mtu wa Songea.
Alizaliwa Shinyanga.
Namuona alizaliwa wapi?
Alizaliwa Shinyanga.
Sasa kwani kuna mtu mmoja anaanza kuniroga. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Am I communicating to somebody? Amon ni mume wako.
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko ninaishi naye.
Unaishi naye?
Ndio.
Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1967.
Ndio. Ndio.
Huo ndio mwaka aliozaliwa. Sijajua kama kuna watu hao wameanza kuniroga. Na umezaa naye watoto wawili,
Ndio.
Emegi na Samsoni. Lakini sasa hivi ninavyoongea, Samsoni ni nani?
Mtoto wangu wa pili.
Samsoni. Emegi ni nani?
Egino mtoto wangu wa kwanza.
Ni mtoto wako wa kwanza.
Amen.
Hivi kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Yeah, fire.
Labda mama unaelewa nachoongea, kama uelewi sema sikuelewi. Umewahi kuongea na mimi chochote?
Hapana.
Umeendelea nachoongea.
Ndio.
Nimekuona kwenye ile gari unacholia, gari inapofika sehemu inakwenda inashindwa kwenda, naona jeneza liko mbele. Na jeneza naloliona sasa hivi naliona clear ni jeneza la huyu mtoto anaitwa Samsoni. Wanataka kumchukua Samsoni. Na katika familia ulikotoka na familia ambako mume wako ametoka, kuna ugonjwa wa maradhi ya moyo na kisukari.
Yes, sir. Amen.
Maana namuona mzee anaitwa Alfred na Scholastica. Alfred ni nani? Ni baba yake na Amoni. Scholastica ni mamake na Amoni. Baba, naongea uongo, naongea kweli?
Kweli.
Naongea uongo, naongea kweli?
Kweli.
Ni kuna matatizo ya maradhi ya moyo. Inua mikono yako juu, sema not my blood, not my head.
Not my blood, not my ear.
Kanyaga chini, sema sio damu yangu wala sio kichwa changu.
Sio damu yako, wala sio kichwa chako.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ambaye communicate somebody.
Yes, sir.
Hizi roho zimedevelop hata ndani ya mwili wako.
Yes, sir.
Be?
Kuna mishale ya magonjwa haya yaliyotoka upande wa wakwe na upande wako wewe.
Ndio.
Wewe na mimi tunafahamiana.
Hapana.
Kuna mishale, una matatizo ya moyo na una matatizo ya kisukari kwenye mwili wako.
Ndio.
Mungu akanichukua katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Zokaraba kontarmamisa.
Yes, sniper.
Umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1968.
Ndio.
Mama, umezaliwa tarehe ngapi? Ongea na mimi.
Tarehe 2 mwezi wa 12 1968.
68. Nimetamka nini? Nilivyotamka hivi.
Yes, sir.
Na hii damu imerithi zile. Inua mkono wako juu, sema sitarithi damu za ukoo na familia.
Sitarithi damu za ukoo na familia.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray. In the name of Jesus. Hauelewi nini kinatokea mbele yako.
Yes, sir.
Maana hata saa zingine unaota ndoto za kupambana, ndoto mabaya mabaya,
Amen.
Ndio.
ndoto za kupoteza, za kunyang'anywa pesa, ndoto za watu kuja kukuchoma sindano. Wanataka waharibu afya yako. Baba ameniambia nitengeneze afya yako, na wanataka Wanataka wamweke huyu mtoto nimemtaja wa mwisho, anaitwa nani?
Yes, sir.
Huyu mtoto anaitwa nani?
Samson.
Samsoni. Wanataka akae kwenye jeneza. Samsoni wanataka akae kwenye jeneza.
Now.
Baba ameniambia hata kaa kwenye jeneza.
Amen.
Hata kaa kwenye jeneza. Na hata mume wako umwambie awe careful sana, maana wanataka kuleta ajali mbaya ndani ya siku 27 kuanzia leo.
Amen. Amen. Yeah.
Na cancel ajali mbaya juu yako katika jina la Yesu.
Yes.
Sijajua kama nawatabiria watu niweze kutabiri kidogo. Jina langu ni lile lile, naitwa The Sniper One. Jina langu halijawahi kubadilika, naitwa Flash Radio. Baba amenichukua katika ulimwengu wa kiroho. Ninasafiri katika ulimwengu wa kiroho. Nina uwezo wa kuwepo Ubungo Riverside wakati unaingia niko Amerika. Nina uwezo wa kuwepo Ubungo Riverside wakati unaingia Kifuni Moshi, wakati unaingia Songea, wakati unaingia Iringa. Ungenikubalia niingie kwenye nyumba yako niweze kutabiri.
Yes, Professor.
Natabiri pesa, natabiri ndoa, natabiri afya, natabiri uchumi.
Professor. I receive. Napokea.
Piga kelele, sema not my blood, not my head.
Napokea. Not my blood. Not my blood.
Watoto wa baba, natabiri kama nabii.
Yes, sir.
Natamka jina lako kuanzia leo linabadilishwa katika jina la Yesu.
Amen.
Jina lako kuanzia leo linabadilishwa.
Amen.
Unaitwa nani?
Adria.
Ah?
Adria.
Adria. Nimekutajia majina ndugu zako.
Ndio.
Nani na nani?
Coleman, Amedeusi, Ewaldi.
Na nani? Na nani tena? Ewadi. Sema fire.
Fire.
Look at me. Look at me.
Amen.
Hii ni madhabahu inatakiwa iweze kujengwa.
Ndio. Ndio.
Umewekwa na msingi wa ng'ombe 47.
Ah! Prophesy.
Ng'ombe 47 zilizotolewa kafara kuanzia kwa mababu.
Yesu wangu.
Amen.
Imeshuka tu. Ninavyoongea hapa, wewe ni mwanamke mwenye aibu.
Amen.
Hatima kubwa, lakini nothing to show.
Oh.
Maendeleo vizuri nachoongea.
Amen.
Unajua wewe ni mwanamke mwenye moyo wa huruma, una moyo wa upendo, lakini wamekuweka kwenye aibu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Hivi ninavyotembea kila mmoja na kupicha roho ya madeni, naona damu ya kudaiwa, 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 kudaiwa.
Prophesy, sniper.
Kudaiwa tu. Hii damu ya madeni naona unadai, unadaiwa.
Ndio.
Unadai, unadaiwa.
Ndio.
Na kuuliza unadai au unadaiwa?
Nadaiwa, alafu mimi namdai mtu nilionunua kiwanja kwake milioni 7, wala hajapenda kunilipa.
Achana mambo ya kiwanja. Unaongea pesa.
Pesa mimi sidai.
Wewe unadaiwa pesa?
Ndio nadaiwa.
Unajua naweza nikaona damu ya madeni na ipo ndani yako, kumbe wewe unadai, wewe udaiwi.
Amen. Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Umesema unaitwa nani?
Adria.
Adrin.
Adria.
Adria. Mungu ameniambia utasimama kuvunja madhabahu.
Ndio.
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na madhabahu inapenda kuvunjwa. Hawa jamaa niliowaona Shinyanga, uzao wao unakwenda kuwepo kwenye shida.
Ay, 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 ay.
Uzao wao unakwenda kuwepo kwenye shida.
Professor. My prophet is my prophet.
Hivi naweza nikaongea na watu wachache na
Yes, sniper one.
Hivi naweza nikaongea na watu wachache na Nimekuja kukutabiria mwezi wa 7.
Yes, daddy. Amen.
Ninakuvisha vazi la utukufu na heshima na adhama.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Inua kanyaga chini, sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Changu ni changu, lazima nisepe na changu.
Changu ni changu. Lazima
Piga makofi amba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Changu ni changu. Lazima nisepe na changu.
Lazima nisepe na changu. Mwezi wa saba sitakubali haribiwa kwa jina la Yesu. Nasepa na changu, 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 nasepa na changu. Erike riabakasata erikete rikete riabasata irakata rikete rikete. Changu ni changu, lazima nisepe na
In the name of Jesus. Kanyaga chini, sema kila roho inayozuia upenyo wa pesa, inayozuia breakthrough, inayozuia baraka, catch fire, fire, fire,